KTN News, Nairobi.
Tukiachana na hayo, chama cha ODM sasa kinapanga kuwachukulia hatua za kinidhamu baadhi ya wabunge wake ambao waliofanya mkutano na Rais William Ruto mapema hii leo katika ikulu ya Nairobi. Kupitia kwa ujumbe uliotumwa kwa vyombo vya habari, ODM imesema wabunge hao wamekisaliti chama na kumhujumu kinara wake Raila Odinga. Anavyoarifu mwanahabari mwenzangu Emmanuel To, chama cha Azimio kinapanga mkutano wa wabunge baadaye wikendi hii ili kujadili baadhi ya masuala nyeti kwenye chama hicho, likiwemo suala la wabunge ambao wanaokosa kuhudhuria mikutano ya kisiasa ya Azimio.
Jumanne asubuhi na picha za wabunge wanane wa ODM wakipiga picha na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi ziliibua gumzo kuhusu ajenda ya mkutano huo. Wabunge hao Gideon Ochanda wa Bondo, Elisha Odhiambo wa Gem, Mark Nyamita kutoka Uriri, Caroli Omondi wa Suba South, Felix Odiwuor maarufu Jalango wa Lang'ata, Paul Abuor wa Rongo, John Owino wa Awendo na seneta wa Kisumu Profesa Tom Ojienda na Shakil Shabir aliyechaguliwa kama mbunge huru kuwakilisha Kisumu East wakihudhuria mkutano huo. Rais Ruto kupitia kwa ujumbe wa Twitter akisema mkutano huo ulikuwa kuwaleta viongozi pamoja kwa sababu za kimaendeleo.
Siasa vikianza kujiimarisha katika.
Ila katika ujumbe uliotumwa kwa vyombo vya habari, chama cha ODM kiliwakashifu wabunge hao kikisema wamekuwa kila njama ya kuhujumu chama cha ODM kwa muda mrefu sasa. ODM sasa ikiwatahadharisha wafuasi wake kuwachukulia wabunge hao kama wasaliti na kuepuka ushawishi wao. Mkutano huu unajiri huku mgogoro ukiendelea kutokota ndani ya muungano wa Azimio, baadhi ya viongozi wakuu wa chama wakikwepa mikutano ya kisiasa ya Azimio.
Hii imeenda, hii imeenda kabisa, hii imeenda.
Baadhi ya vigogo ambao wamesusia mikutano ya Azimio ni wakiwemo mbunge wa Suna East Junet Mohamed ambaye pia ni katibu mkuu wa Azimio. Vile vile gavana wa zamani wa Mombasa Hassan Joho ambaye pia anahudumu kama naibu kiongozi wa chama cha ODM hajaonekana akishabikia mikutano hiyo. Junet na Joho hata hivyo wamejitokeza leo kwa mara ya kwanza baada ya miezi kadhaa wakiandaa mkutano wa faragha na Odinga. Hadi sasa hakuna gavana hata mmoja wa Azimio ambaye amehudhuria mikutano ya kisiasa ya Azimio mwaka huu.
Mimi najua wakati tulikuwa tukiomba kura, wengine wajumbe walikuwa kwa Azimio, wengine wamenunuliwa kama kuku sokoni. Wajue Wakenya wanaangalia ni nani hayuko hapa Jacaranda leo.
Na mimi najua kuna magavana ambao wamekula who are supposed to be with Baba here. Wengine wanaanza kusema ati tutafanya kazi na serikali.
If you choose not to attend Azimio rallies, it's a decision you made consciously, and you must live with it and its consequences.
Azimio sasa imeandaa mkutano wa bunge wote Alhamisi na Ijumaa wiki hii kupanga mikakati kadhaa ikiwemo kuzungumzia uasi wa baadhi ya wajumbe.
That retreat is going to give us an opportunity to take stock of the gains we have made since the election, and also to look at the losses, if any, that we have incurred, and chart the way forward, especially in view of the fact that the second session of the National Assembly is commencing on the 14th.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.